لله القائل: فأما بنعمة ربك فحدث. ثم الصلاة بعد والسلام على سيدنا محمد القائل: التحدث بنعمة الله شكر وتركها كفر. وبعد. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Ali Mbwana Abubakar bin Zubair hafidhahullah, Mheshimiwa Naibu Kadhi Mkuu na ni mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Ali Khamis Ngeruko, Mwenyekiti wa Baraza la Wadhamini Mzee Kova, Katibu Mkuu Alhaji Nuhu Mruma, baba yetu Sheikh Ali Zubair wa Mbwana, Sheikh wa wilaya ya Korogwe, mshauri wa Mufti mzee wetu Sheikh Ramia, mwenyekiti wa halmashauri kuu Sheikh Hamis Mataka, kaka yangu Sheikh Walid Al-Hadi, kaimu Sheikh wa mkoa, mashekhe wote mliopo hapa, kwa kuchunga wakati. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam kwamba kuizungumza neema ya Mwenyezi Mungu ni shukurani na kuacha kuizungumzia ni kufrun. Mufti wa Tanzania ni neema kwa Waislamu wa Tanzania na ni neema kwa Watanzania wote kwa ujumla. Idhan kumzungumzia ni baraka, kumzungumzia ni neema kubwa. Mkutano huu wakati anatimiza miaka 8 katika nafasi yake, tuna mengi ya kusema na hatujui tuseme lipi tuache lipi. Tukiliangalia hili ambalo lililo mbele yetu leo, mathalan tukiangalia hapa tulipo sasa, kwa wale ambao wataikumbuka BAKWATA namna ilivyokuwa na hali tuliyonayo sasa, alhadara wa taqaddum, maendeleo makubwa haya ambayo tuliyo nayo, laulahu laulahu, sidhani kama tungekuwepo mahala hapa. BAKWATA imekuwa na maendeleo makubwa kitaifa na kimataifa, imefanikiwa kuleta umoja kati ya Waislamu wao kwa wao katika madhahibu zao, hata mahusiano kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mheshimiwa Mufti katika uongozi wake amekuwa ni kiongozi mvumilivu sana, mstahamilivu sana, na hili ndilo ambalo tunatakiwa tujifunze katika uongozi. Sisi ambao tunamsaidia Mheshimiwa Mufti tuwe na uvumilivu sana katika swala zima la uongozi. Mheshimiwa Mufti amekuwa ni msamehevu sana, amekuwa na upendo wa kutosha katika jumla ya tabia zake. Leo kila mmoja hapa ukimwangalia namna anavyojisikia anapendwa na Mufti, kiasi kwamba kila mmoja anahisi anapendwa kuliko mwenzake. Akienda Nuhu kwa Mufti anajiona anapendwa kuliko Alhaji, akienda Alhaji anajiona anapendwa kuliko Sheikh Mataka, akienda Sheikh Mataka anajiona anapendwa kuliko Sheikh Ali Khamis. Amekuwa ni murabbi, analea na anatulea kwa namna ambayo sote tunakiri kwamba ni mufti wa kiwango, ni Abu Rahim, ni baba mwenye huruma, ni baba mlezi kwetu sisi kama Waislamu wa Tanzania.
Msalie Mtume.
Mheshimiwa Mufti amefanya kazi kubwa sana, hatuwezi kuyasema yote ambayo aliyoyafanya. Kutuunganisha leo, mmeona taasisi mbalimbali ziko hapa, ni kwa sababu ya ulezi wake, juhudi alizozifanya ndani ya baraza, uwezo aliotujengea ndani ya baraza. Ametujengea uwezo mkubwa kiasi kwamba hata leo hakuna ambaye asiyekiri kwamba yeye ni mufti wa Tanzania. Huko nyuma mnakumbuka kulikuwa na usemi mufti wa BAKWATA, mufti wa BAKWATA, au shehe wa mkoa wa BAKWATA, shehe wa mkoa wa BAKWATA.
Kwa kusaidiana naye Mheshimiwa Mufti tumeliondoa hilo. Hakuna leo mtu anamuita shekhe wa mkoa wa BAKWATA, ni shekhe wa mkoa kadha, ni shekhe wa mkoa kadha. Lakini huko nyuma yalikuwa ni mapambano, kwa maana Waislamu wengine walikuwa hawaridhishwi na baraza hili. Kwa hiyo ni shekhe wa BAKWATA tu, shekhe wa BAKWATA tu. Lakini sasa hivi uitwi shekhe wa BAKWATA kwa sababu Mufti ametutengenezea mazingira ya kujitambua, na sisi tukajitambua, tukawajibika, na Waislamu wakakubali kwamba sasa wewe ni shekhe wa mkoa wa Waislamu, shekhe wa wilaya wa Waislamu, mufti wa Tanzania, si mufti wa BAKWATA. Hakutumia nguvu, alitumia weledi wake, alitumia hekima zake kuwafanya Waislamu wawe pamoja. Aliwashirikisha, kuwashirikisha Waislamu kwenye maeneo mengi. Ameweza hata kusafiri nao wale ambao pengine walikuwa hawamtazami sawa au wanampinga kwa namna moja au nyingine. Aliwachukua katika safari mbalimbali, aliwashirikisha katika matukio kadha wa kadha ya kitaifa na kimataifa, kiasi kwamba watu tukakiri kwamba huyu ni mufti wa Tanzania. Imekuja katika habari inasema, ashaykhu fi qaumin kanabiyin fi ummati, shekhe kwa watu wake ni kama mtume kwa umma wake. Na hivi ndivyo alivyo Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Yeye kwetu sisi ni kama mtume kwa watu wake, na hiyo nafasi tunaikiri, tunampa kutokana na ulezi wake. Lakini ukimchukua pia hata mathalan katika jumla ya tabia zake, mimi ni sehemu ya familia. Ukimwangalia mufti katika familia utaona ni Abu Rahim, ni baba mwenye huruma. Nyumba yake imekuwa kabaiti nubuwa, ni kama nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiona namna ya familia wanavyokuwa kwake, anakula nao, anacheka nao, anafanya nao mazungumzo. Katika jumla ya tabia za mufti, hapendi kula peke yake, anapenda kula na watu. Nyumba yake full time ni watu, na watu watakula na kusaza. Usiulize mzigo unatoka wapi. Mama Mariam alisemaje alipoulizwa? Anna laki hadhi, alisemaje? Huwa min indillah, fedha zinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka mimi nashangaa, mzee hatumuumizi. Sio kwamba unamuumiza, kwamba ile ndio baraka. Tunakula pamoja, familia yako wanakula pamoja, wageni wanaokuja pale wanakula pamoja. Utashangaa wakati mimi na wewe pengine tunakimbia wageni, wakija tunawakimbia, wengine wanakimbilia hata familia zao. Lakini mufti katika familia amekuwa ni wa kiwango, na familia yote inamtazama, na familia yote anaishughulikia katika matatizo. Hiyo ni eneo la familia yake. Kanabiyin fi ummati, ni kama mtume kwa umma wake. Nyumba yake imekuwa kabaiti nubuwa, kama nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan ya kusema juu ya Mheshimiwa Mufti ni mengi, ni mengi ambayo kwa hakika hatuwezi kuyazungumza yote, lakini ni mufti wa kiwango ambaye anaendelea kutulea, na sisi tuendelee kumwombea Mungu ampe umri mrefu, ampe afya njema, ili aweze kutusimamia Waislamu wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Mwenyezi Mungu mhifadhi mufti wetu min jamii shurur wa kifayati jamii al-umur. Man kadahu fakiduhu wa man adahu faadi wa man arada su'an alayhi.
Na Mheshimiwa Mufti, Mwenyezi Mungu ampe nguvu, akaja na kauli mbiu maarufu, jitambue, badilika, acha mazoea. Miaka hii minane ya Mheshimiwa Mufti kwa kweli ameitabiki na kuifanyia kazi kauli mbiu hii. Nitazungumza haraka haraka katika nyanja tano. Nyanja ya kwanza, nikiliangalia baraza, na mimi ni mpenzi wa baraza, huwa naliangalia baraza Katika uwanja wa ilmu, uwanja wa ilmu ya kidini, uwanja wa ilmu ya kidunia, uwanja wa nahiya thakafia, uwanja wa kukuza maarifa ndani ya baraza. Kwa kweli pande hizi Mheshimiwa Mufti amezifanyia kazi kubwa mno, hususan lan nansa, hatutosahau Mheshimiwa Mufti kuasisi kwake Darul Maarif katika mikoa tofauti na hapa Dar es Salaam. Lakini jambo la Allahu Akbar. Lakini jambo la pili, tunavyomwangalia Mufti katika miaka yake minane, katika mafunzo makubwa aliyotufunza ni hubbul balad, ni hubbul watan, na akituambia ya kwamba hubbul watan min al-iman. Lakini ninakumbuka moja katika maelekezo ya Mufti ametufunza akatuambia Watanzania, hubbul watan sio min al-imani tu, la, hubbul watan min al-arkan, ni katika nguzo kubwa za kidini za kuchunga katika nchi. Lakini jambo la tatu ni ihtimamuhu bilwahda baina almuslimin, kutilia kwake umuhimu umoja wa Waislamu. Naamini Mheshimiwa Mufti amepambana na changamoto nyingi katika kulifanyia kazi hili, lakini nataka nimwambie Mheshimiwa Mufti ameifanyia kazi Qur'ani pale Mungu anaposema innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Lakini jambo la nne, ihtimamuhu bilwahdati alwataniya. Allahu akbar. Mheshimiwa Mufti katika jambo la kupigiwa mfano na la kuenziwa nalo na la kusifiwa nalo ni anavyotuhubiria ya kwamba hii Tanzania ni ya watu wote, Tanzania ni ya Waislamu pamoja na madhehebu zao tofauti, Tanzania ni ya Wakristo, Tanzania ni ya watu wasiokuwa na dini. Haya yalikuwa mafunzo yake makubwa na ni muhimu mno. Lakini jambo la tano na la mwisho, ihtimamuhu biamni albalad, kutilia kwake umuhimu amani ya Tanzania na mafunzo yake Tanzania iendelee kubaki kisiwa cha amani, mafunzo yake Tanzania iendelee kubakia ni darul mahabba wal mawadda wal wiam wal infitah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.